Toa hela haraka. Alafu hizi hizi. Hizi. Umeelewa wewe? Za nini wewe mpuzi? Alafu hizi hazitoshi hizi. Sawa, twende. Pita hapo.
Bosi. Halo. Safi vipi? Niko poa, niambie.
Nilikuwa nataka uniongeze msukule mwingine maana huu msukule mwingine ulionipa huu unapiga kazi kweli kweli yani.
Ah, unataka tena msukule mwingine? Sawa, ninayo. Lakini sasa hii ndio nayo yote ishachukuliwa. Labda unipe muda nikutafutie kesho mwenye nguvu zaidi.
Kweli eh? Basi sawa, hilo limeisha. Basi sawa, nakuja hapo. Haya, sawa. Njoo hapa. Hela ziko wapi? Hela huko. Yaani vibukubuku na vinaita vibukubuku vya nini hivi hivi vinaleta vya nini hivi? Kwanza vyenyewe nimeta ndogo. Hivi wewe una akili kweli wewe? Wewe unaona kuiba hela zingine uone? Si nikubadilishe. Au umeficha hela zingine ziko wapi? Hela zingine ziko wapi? Hivi hivi sitaki, hivi sitaki, hivi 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 unavyoniletea mimi sitaki hivi hivi. Leta hizi kama hizi hizi hizi, sio nyingi nyingi hizi hizi. Sawa? Hii upumbavu unavyoleta huu siutaki. Unanielewa wewe? Na kwenda huko.
Hey, shoga yangu yule Mwanaume si nikakutana naye. Yaani yule mwanaume nakwambia nilikutana naye pale kwa Mangi pale.
Wapi shogangu? Ndio. Ehe.
Sasa kaanza kuniganda, wewe mwanamke nakupenda, na mnamwambiaje mimi ni mke wa mtu shoga yangu.
Mke wa mtu bongo.
Akasema, eti mke wa mtu bongo, mke wa mtu wewe hujui kwa mimi ni mke wa mtu.
No, umekazana mke wa mtu, mke wa mtu. Hebu niondolee huko.
Mimi eti mke wa mtu shoga yangu.
Dogo kikubwa siku hizi mane, kikubwa na mkwanja, achana na mume wa mtu.
Shoga yangu kwani ana mkwanja yule? Kwani mwanaume yeye ana hela? Shoga yangu hana hela, mke wake mwenyewe anateseka kule, anateseka kweli kweli shoga yangu.
Umejuaje? Labda namuigizia.
Shoga yangu tena muigizia mimi mke wake sina kuaga naye.
Si unajua mabwana zetu hao.
Anatia huruma, anatia huruma.
Dada wa vijiweni, naona mnapiga stori.
Hapana. Shoga yangu karibu.
Au tuko poa, karibu shoga yangu.
Mko poa? Tuko poa shoga yangu, karibu kae.
Za hapa.
Nzuri.
Karibu shoga yangu.
Karibu.
Asante, wacha mimi niwahi sokoni, maana bwana mwenyewe huyu ndo anakaribia kufika.
We na wewe uwai wapi shoga yangu? Karibu shoga yangu.
Wanaume karibu.
Haya, mimi niwaache.
Asante.
Haya, msalimie shemeji bwana.
Shikamoo bibi.
Bibi shikamoo. Huyu bibi vipi? Shoga yangu bibi mimi hata simuelewi.
Mbona bibi mwenyewe hajai kiganjani au tumfuate?
Tumfuate wa nini na wewe? Alafu shoga yangu nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Huyu bibi na wasiwasi naye.
Tutazua kesi.
Shoga yangu hapana, huyu bibi ni mchawi.
We.
Shoga yangu mjukuu wake alipotea mazingira ya kutatanisha.
Usiniambie.
Kweli shoga yangu mume wake mwenyewe kapotea mazingira ya kutatanisha. Hata tuelewi.
Ah, mama.
Oho, jambo.
Sijambo, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo mama.
Habari ya kwako?
Ah, safi sijui nyie.
Salama, umekuja lini?
Ah, na kama siku tatu hivi.
Siku tatu zote. Hapa takuja tu kunisalimia umeshindwa.
Ah, unisamehe mamangu, mambo mengi, unajua tena vijana kujitafuta.
Huo ubaya. Huo ubaya.
Hamna. Kubana tu na mama mamangu.
Haya basi mimi sina neno. Kama kukusamehe inabidi tu nikubali kukusamehe hata nikikulaumu. Ni sawa sana maji yashamwagika kuyazua inabidi nikubali tu maisha yaendelee.
Ah, ni kweli mamangu, tusameane tu.
Usijali, nishakusamehe.
Haya, nataka nifike kijiweni.
Haya. Jioni njema.
Haya mama.
Haya.
Haya.